Kocha mkuu wa Simba Sport Club Roberto Oliveira almaarufu Robertinho amewaambia wachezaji wake wapya kwa sasa ni muda wao mwafaka wa kuonyesha thamani yao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba inatarajiwa kuanzia ugenini nchini Zambia dhidi ya Power Dynamo katika hatua ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo utakaopigwa Septemba 15 mwaka huu. Kikosi hicho tayari kipo kambini tangu Jumanne kikijiandaa na mchezo huo wa kimataifa ambacho kitaongozwa na nyota wapya baadhi ya William Onana, Luis Jose Miquissone, Fondoh Che Malone na Carmo. Robertinho amesema kuwa anaamini ubora wa wachezaji hao wapya wataipa matokeo mazuri katika mchezo huo wa kwanza utakaochezwa ugenini. Robertinho amesema ni muda wa wachezaji hao kuonyesha kile ambacho kimewaleta Simba Sport Club kwa kuhakikisha kila mmoja anatimiza majukumu yake kwa uwanjani na kuonyesha kiwango bora sambamba na burudani ya soka. Ni muda wa wachezaji wangu wapya kuonyesha thamani ya uwanja kwa mashabiki wao kwa kucheza soka safi la pasi kwa lengo la kuwapa burudani mashabiki na ushindi. Ninafahamu uwezo wa kila mchezaji wangu, ni muda wao kuonyesha mashabiki kuwa kipi kimewaleta hapa Simba katika msimu huu. Ni mchezaji anafahamu malengo ya timu msimu huu ambayo ni kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo kila mchezaji atakayepata nafasi ya kucheza ni lazima atoe mchango wake ndani ya klabu na kuendeleza mambo yale ambayo klabu inahitaji tu yafikie kwa pamoja. Alizungumza Robertinho na kusema kwamba malengo ya klabu yatafikiwa pale tu ambapo wachezaji watakuwa wanajituma kwa zaidi na kufikia matarajio ambayo wao wamejiwekea kama klabu. Endelea kusubscribe, kucomment kwa ajili ya kuzidi kupata habari za kimichezo ambazo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa.